Refresh.
Stepping on to the next one, tupo na Young Dar es Salaam, Young Dee. And Young Dee ana kazi mpya ambayo ameachia, Judgmental, ambayo ni wimbo mkali sana, amemshirikisha Mr. Blue pamoja na J Mo humo ndani. First and foremost, tuzungumzie hii ngoma. Uliona nini kwa Mr. Blue na J Mo mpaka ukaamua kuwashirikisha kwenye ngoma yako hii ya Judgmental?
Judgmental kama unavyoona ni idea ambayo nilikuja nayo kulingana na eneo lenyewe Judgmental. Nilitaka kuandikia kitu ambacho kitakuwa, unajua, akijakaa moja kwa moja hivi kimenyoka. So niliamua kumshirikisha J Mo na Mr Blue kwa sababu ni wasanii ambao mimi pia nawakubali na admire. Mtu kama Mr Blue kwangu mimi ni mtu ambaye ameniinspire. Mtu kama J Mo ni mtu ambaye ameniinspire katika hata uandishi wangu. So kwanza wao kukubali kufanya na mimi kwangu ilikuwa ni kitu cha heshima sana, na nashukuru sana kwa kuweza kushiriki katika ngoma. So ni ilikuwa kama mionzi tu, ndio maana unaona kila mtu amedeliver kitu ambacho kilikuwa perfect, kwa sababu hao ni watu ambao pia ukiwapa concept ni watu ambao wa concept. Kama ukimfuatilia Mr Blue ni mtu wa concept, J Mo ni mtu wa concept. So mtu kama J Mo kwangu ni mtu ambaye unajua kwa ni project ambayo unaona imeshiba, na mimi mwenyewe obvious unajua yeah, so touch kwenye beats kwangu mimi ni project bora kabisa kutoka kwangu mwaka 2019.
Lakini pia ngoma yako ya Noma Kweli imefanya vizuri sana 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 kwenye baadhi ya shows, imepigwa sana, lakini pia kwenye crowds mbalimbali za hapa na pale. Kwa upande wako hii ngoma imekupatia nini niseme?
Faida nimezipata, naweza nikasema kwanza kuwa relevant pia ni faida kubwa kama msanii. Siku zote unahitaji bidhaa yako iwe sokoni na inafanya vizuri, so hiyo ni mafanikio. So ama mengine ni kwangu ni positive, kwa sababu hata nilivyokuwa nje nilikuwa ni nyimbo ambayo imekuwa ikinisaidia kwenye kunitambulisha, na ni kazi ambayo ilikuwa inafanya vizuri, so ilikuwa inanionyesha jinsi gani niko legit hata nyumbani. Kwa naweza kusema hayo ni mafanikio kwangu tayari.
Ila sasa Young Dee, ile safari yako ya kwenda Marekani ile ulikaa muda mrefu kama miezi 5-6 hivi. Wengi wanadai kwamba safari yako ya kwenda Marekani ni kwamba ulipata sugar mami ambaye alikupeleka Marekani na kwamba Young Dee hana pesa hizo za kuishi Marekani miezi 5. Ukisikia statement kama hii unaweza ukaiaddress vipi?
Kuna kinywaji ambacho kilini approach mimi, nilikuwa natakiwa kuwa balozi. So ilikuwa balozi kwa sababu kinywaji hicho hakijafika bado Afrika, nilitakiwa niende kwa ajili ya training, research, kukijua. So ilinichukua muda kwa ajili ya unajua, na kuna mambo mengine hayakuenda sawa pamoja na hicho kinywaji cha mwanzo ambacho kilini approach. So kuna kingine tena kikani approach na watu wengine ambao wakani approach wakataka kufanya kazi na mimi kwa miezi 5. So muda wote huo nilikuwa katika routine ya ratiba ya hao watu ambao nilikuwa nikifanya nao kazi kwa miezi 5 yote iliyobaki. Mengine mambo mengine ya Insta yanabaki Instagram tu. Yeah. So ni mmoja ya warembo wazuri ambao nilikuwa nimekutana nao kule na tulifanya naye baadhi ya vitu vingi.
Lakini pia kuna stori za chini ambazo zinaendelea kuhusiana na Young Dee kutokudumu kwenye management. Inavyosemekana ni kwamba mna tofauti na management yako ya King Cash na hamko sawa, yani in short. Lakini hii sio mara ya kwanza kusikia Young Dee kutofautiana pamoja na management yake. So which makes me want to ask, ni vitu gani ambavyo probably vinamdisappoint Young Dee na kusababisha usidumu kwenye management?
Hamna, sio kwamba ni kwa kuna matatizo, ni kwamba tu niliamua kufungua kampuni yangu ambayo itaweza kunisimamia mwenyewe na kutengeneza management yangu mwenyewe. So ni hivyo tu, sio kwamba niko nafanya kazi lakini kwenye mwamvuli wa kampuni yangu ya Dream City. So niko na timu ambayo nafanya nao kazi na tunaenda poa tu.
Refresh.